Okay, mambo vipi? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga scale katika kinanda chako. Kwa wewe ambaye producer ndo kwanza unaanza kujifunza kinanda, lakini at least unajua namna ya kushika chord, lakini unataka kuelewa namna ya kupiga scale zako katika biti zako. Sasa nini ambacho cha kufanya? Utafungua FL Studio yako, then baada ya hapo utapiga kodi kama hizo hapo. Sawa eh? So ukishamaliza utafungua kinanda kingine ambacho unaweza ukaweka labda saxophone. Ya, unaweza ukaweka saxophone au filimbi. Whatever kitu ambacho utaona mwenyewe kitakuwa kinafurahisha katika masikio yako. Okay, so kitakachofuata hapo utaplay hizo kodi zako. Kodi zangu mimi ni hizi. Kwa hiyo katika kila kodi kunakuwa kuna do re mi fa sol la ti do, yani do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Katika kila kodi hata kama ukipiga C huko nako kuna do re mi fa sol la ti do yake, do re mi fa, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo do re mi fa sol la ti do ya kwenye key yetu hii ni do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga hicho kinanda kwa kufuata hizi do re mi fa sol la ti do. Sawa eh? Hapo ndo utakuwa unajifunza taratibu namna ya kupiga scale. Mwisho wa siku utaweza kupiga vyombo kwa kucharaza na kwa feelings zile ambazo unakuwa unataka mwenyewe. Let's go. Yes, kama ambavyo unaona, yani unakuwa pale kodi inapoanza unakuwa unaanza nayo, na pale kodi inapokuwa inamaliza unakuwa unaishia nayo. Sawa eh? Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Twende tena. Inaanza hiyo. Nadhani wewe mwenyewe unaona vile ninavyokuwa napiga tayari kunakuwa kama kuna feeling fulani ya melody unakuwa unaipata vile ambavyo unavyokuwa unapiga. Kwa hiyo make sure kwamba kodi inapoanza ndio unaanza hicho kinanda chako, na kodi inapokuja kumaliza ndio unamalizia na hicho kinanda chako. So kwa kufanya hivyo mara nyingi zaidi unaweza kujikuta sometime tayari unaanza kupiga vitu kama hivi. Sasa huwezi kuanza kupiga vitu kama hivyo hapo ukiwa bado hujui scale zinakwenda vipi. Kwa hiyo hiyo ni formula ambayo unaweza kuitumia katika kodi zozote, iwe C, iwe A, iwe B, iwe A major, iwe nini, A minor, iwe nini, chochote kile ambacho unaweza kupiga kodi yote ile kwa kufuatisha zile do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo kwa maana zile kodi zote jinsi ambavyo zinapiga zinakuwa zinaangukia kwenye hizi. Kwa hiyo ukishajua hizi scale zake zinakwendaje, inakuwa ni rahisi sana wewe kufanyaje, kupiga hizo scale zako na vyombo jinsi ambavyo unavyokuwa unataka, vitu kama bass, guitar na vitu kama hivyo hapo. So make sure kwamba unakuwa unazijua do re mi fa sol la ti do. Kwa mfano hata kama ukipiga labda kodi hii, sawa. Kwa ukishapiga unaitafutia do re mi fa sol la ti do yake. Do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo na kama itakataa utaisikia tu do re mi, umeona? Do re mi inakataa, do re mi inakataa, lakini do re mi, yes. Kwa hiyo yenyewe inakuwa inakwambia tu automatic kwamba hapa ulipopiga ni sio na hapa ulipopiga ni sawa. Kwa hiyo make sure unakuwa unaitafuta ile do re mi fa ya kodi yoyote ile. Hata kama ukipiga ni hii.
Kwa tafuta do re mi fa, do re mi fa, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo unakuwa unatafuta zile do re mi fa sol la ti do. Baada hapo unakuwa unapiga vitu vyako kulingana na zile do re mi fa sol la ti do sana. Yaani wewe piga tu, mwisho siku vidole vinazoea, utakushangaa unapata melody. Hata hizo huwezi kuzipata kama hujui scale. Na hii ni kwa wale ambao tayari wana idea ya kinanda, lakini kama kwa nyie ambao mna vinanda na hamjui kabisa kupiga, kama mtahitaji tuandae masomo ya beginners, basi acha comment. Lakini hii ni kwa ajili ya wale ambao tayari wana idea namna ambavyo wanaweza kupiga hata kodi, yes, na vitu kama hivyo hapo. So hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo. Make sure una practice more and more and more. Hii ni very simple trick, haiwezi kukusumbua kabisa. Thanks for watching. See you at the next video. Ciao.